Katika mkutano wa kudumu wa Baraza la Usalama la Urusi juu ya matumizi ya nyuklia, Rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin amebainisha kuwa mabadiliko juu ya kanuni ya matumizi ya nyuklia katika taifa la Urusi ni muhimu katika kipindi ambapo kumekuwa na vitisho vya juu vya kimataifa. Vladimir Putin alielezea mipango ya kurekebisha kanuni za nyuklia katika taifa la Urusi pamoja na misingi ya sera ya nchi juu ya uzuiaji wa nyuklia. Kanuni ya msingi ya matumizi ya silaha za nyuklia amesema bado ipo sawa, lakini ni maamuzi ya mwisho ya kulinda uhuru wa nchi. Hata hivyo, mabadiliko ya mazingira ya kijiografia na vitisho vya kijeshi vinavyoweza kujitokeza vimehitaji kufanya marekebisho hayo, amebainisha Putin katika taarifa yake. Katika mkutano wa kawaida wa Baraza la Usalama kuhusu kuzuia nyuklia, Rais Putin aliangazia vipengele muhimu vya waraka uliorekebishwa. Imebainishwa kuwa rasimu hiyo iko tayari, lakini rais bado hajaidhinisha ili ianze kutumika. Kauli muhimu za Vladimir Putin katika mkutano wa kudumu wa Baraza la Usalama la Urusi juu ya kuzuia nyuklia imebainisha mambo yafuatayo. Kwanza, amesema ni muhimu kurekebisha kanuni za sera ya serikali katika uwanja wa kuzuia nyuklia kwa hali halisi ya sasa. Uchambuzi wa kina wa mbinu za Urusi juu ya uwezekano wa matumizi ya nguvu za nyuklia na marekebisho yake inaelezwa kuwa yaliweza kufanyika. Urusi imekuwa ikishughulikia masuala ya kutumia nguvu za nyuklia na kufanya kuwa jukumu kubwa, na inaelezwa kuwa hii ni hatua muhimu kwa ajili ya kulinda uhuru wa taifa hilo. Amebainisha kuwa ilipendekezwa kutoa ufafanuzi kadhaa na kufafanua masharti ya matumizi ya silaha za nyuklia za taifa la Urusi. Lakini katika taarifa yake amebainisha kuwa hali ya sasa ya kijeshi na kisiasa inabadilika kwa kiwango cha juu, hivyo shirikisho la Urusi linalazimika kuzingatia swala hilo, ikiwa ni pamoja na kuibuka kwa vyanzo vipya vya vitisho vya kijeshi. Urusi imekuwa ikijaribu kuzuia kuenea kwa silaha za nyuklia na vifaa vyake, lakini sasa Vladimir Putin anasema ukandamizaji wa taifa lisilo la nyuklia na ushiriki wa taifa la nyuklia unapendekezwa kuchukuliwa kama shambulio la pamoja dhidi ya Urusi. Urusi imebainisha kuwa ina haki ya kutumia silaha za nyuklia iwapo kuna uchokozi, ikiwa ni pamoja na iwapo adui akitumia silaha za kawaida, lakini akileta kitisho kikubwa katika usalama wa taifa, basi Urusi itatumia silaha zake za nyuklia. Inaelezwa kuwa hatua ya sasa ya Urusi inachukuliwa kutokana na kuongezeka kile ambacho Rais Vladimir Putin anabainisha kuwa ni kuongezeka kwa vitisho vya kijeshi dhidi ya taifa la Urusi.